Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
I'm not one for taking chances, risking everything. But when I first saw you, I could.
Hujambo mpendwa mtazamaji na karibu katika makala ya leo, mechi za leo AFCON. Leo ikiwa Juni 27 mwaka 2019. Jana Jumatano, Juni 26, mambo yalichacha nyanjani. Tai, yani Super Eagles, walifanikiwa kutua kwenye pembe za ndovu Guinea na kuwashinda kwa goli 1-0, huku mashujaa wa Zimbabwe, Zimbabwe Warriors, wakitoka sare ya 1-1 na watoto wa Museveni. Makucha ya Batu Bakongo yalikatwa yote na mafarao ambao waliwapatia DR Congo tikiti ya kurudi nyumbani kuendelea na shughuli nyinginezo zisizo za AFCON. Leo mwendo wa saa 11:30 Madagascar, Barea ikiwa aina ya ng'ombe wa kizebu, watajitoma uwanjani na The Swallows, ndege aina ya mbayuwayu. Mchezaji nguli wa Madagascar Jeremy Morel mwenye umri wa miaka 35 anatarajiwa kuwika kwenye mechi hiyo. Watoto hawa wa Nicolas Dupuis aliyekuwa mwanakandanda shupavu Mfaransa wana imani kubwa kwamba watapata ushindi. Watoto wa Olivier Niyungeko kutoka Burundi wanatarajia kukorokocha kama mbayuwayu, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Saido Berahino mwenye umri wa miaka 25 na kuhakikisha kwamba wanaipeperusha bendera ya Afrika Mashariki. Watachezea mechi hii katika uwanja wa Alexandria kwenye muda wa saa 2 leo Alhamis. Senegal, Simba wa Teranga, wanatarajiwa kuwangurumia Mbweha wa Jangwani, Algeria, The Desert Foxes, kwenye uwanja wa 30 June. Watoto wa Aliou Cisse, Msenegali kwa kuzaliwa, wanatarajiwa kuigaragaza ngozi na kupeperusha bendera ya Senegal juu angani. Watakuwa wanategemea mchezaji wao mnyama Sadio Mane mwenye umri wa miaka 27, huku wana Senegal wakijinadi kwa mikogo na madahiro. Wapinzani wao Algeria watamtoa mbweha jangwani na kumleta kwenye uwanja wa 30 June Stadium ili kubwekea hapo. Mchezaji wao nguli Riyad Mahrez mwenye umri wa miaka 28 atawaongoza watoto hawa wa Djamel Belmadi, mwenyeji na mzaliwa wa Algeria, katika kuipatia ushindi timu yao ya Algeria. Mpendwa mtazamaji, mechi ya mwaka, mechi ya kipekee, mechi ambayo imesubiriwa kwa hamu na gamu Afrika Mashariki na Afrika nzima, itachezwa mnamo saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki kwenye uwanja wa 30 June. Timu ya nyumbani Taifa Stars, nyota wa Watanzania, watajibwaga uwanjani wakiongozwa na mchezaji wao nguli Mbwana Samatta mwenye umri wa miaka 26 na anayechezea ligi ya Ubelgiji. Watoto hawa wa Emmanuel Amunike wamejipa tumaini kubwa kutia fora na kuwika kwenye mechi hii. Taifa letu lote la Tanzania likiongozwa na rais wetu John Pombe Magufuli liko nyuma ya vijana hawa ili kuonyesha namna ambavyo taifa lote limejitolea. Rais Magufuli amemtuma rasmi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwenda kuwapa vijana motisha. Timu ya Taifa Stars itakuwa inagaragaza ngozi na timu ya Harambee Stars kutokea Kenya Majirani wetu, mashemeji wetu, lakini kwa leo watakuwa ndio wapinzani wetu uwanjani. Watoto hawa wa Sebastian Min, Mfaransa na mwalimu msifika, watakuwa wakiongozwa na mchezaji wao nguli Victor Wanyama mwenye umri wa miaka 27. Hapa Mpasua Msonobari TV tunaitakia timu yetu ya nyumbani Taifa Stars kila heri, huku tukiwakumbusha kwamba katika kila shindano kuna mshindi na mshindwa. Kwa vyovyote vile matokeo yatakavyokuwa, ushindi mkubwa tuliopata ni wao kuwa katika kinyang'anyiro hiki cha Total AFCON mwaka 2019.
I'm not one for taking chances, risking everything.
Mpendwa mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika mechi za leo AFCON.
But when I first saw you, I could feel every bone in my body.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.